Bila shaka ubuheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri mwishoni mwa juma. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa Tandale jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameelezea hofu yao ya kushindwa kuendelea na biashara zao za kila siku kutokana na serikali kutoonyesha jitihada zozote za kukabiliana na mafuriko yatakayoweza kutokana na mvua za El Nino. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao ambao wengi wanafanya biashara zao pembezoni mwa mifereji inayopitisha maji wamesema mvua za El Nino zitakapoanza watalazimika kufunga biashara zao licha ya serikali kuahidi kufanya ukarabati wa mifereji hiyo ili mvua zitakapoanza kunyesha zisiathiri biashara zao.
Kipindi fulani cha mvua za El Nino huwa mfereji wetu unakuwa na maji ambayo yanajaa maji mpaka kazi nashindwa kufanya. Naona, lakini sasa nashindwa, serikali haikuchukua jukumu lolote kwa sababu naona kama mfereji huu hapa, naona vitundu vyake ni vidogo sana. Naona labda serikali ingekuja labda ikafanya ukarabati, labda vitundu vile vikawa vikubwa kidogo, yale maji akapata kupita freshi, basi na mimi hata imani kabisa hata sisi tungeweza kufanya biashara vizuri yani, unaona. Lakini mvua zikinyesha na maana biashara hatuna yani.
Naonelea kwamba kuwepo na utaratibu wa utupaji wa taka kwanza, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kinasababisha mifereji inajaa ni utupaji wa taka ovyo katika mazingira yetu ya eneo la Tandale.
Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa soko la wafanyabiashara wadogo la Machinga Complex jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameitaka serikali kuchukua hatua za haraka za kuondoa gereji ya kuosha magari iliyopo nje ya jengo hilo kwa kuwa gereji hiyo haikujengwa kisheria. Meneja wa soko hilo Bwana Nyamsukura Masongore amesema gereji hiyo imekuwa ikizuia wafanyabiashara wadogo kuendesha biashara zao, jambo ambalo amesema linapunguza ukusanyaji wa mapato katika soko hilo.
Ile sehemu ya kuoshea magari iliyopo ng'ambo ya barabara, sehemu ya kusini ya eneo hili. Sehemu ile imetuathiri kwa sehemu kubwa. Imetuathiri kwa sehemu kubwa katika shughuli zetu za kila siku, na imekuwa ni malalamiko ya wafanyabiashara waliopo sehemu ile kila mara. Kwa hiyo ni malalamiko ambayo nimekuwa nikiyapokea hapa kwamba management na uongozi kwa ujumla una mpango gani kuondoa sehemu ile ambayo inaonekana imejengwa katika eneo la wazi ambalo katika mpango wa mradi huu ilikuwa ni sehemu iwe wazi na itumike kwa kuegesha magari ya wateja wanaokuja katika sehemu hii, lakini pia hata magari ya wafanyabiashara wenyewe.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana zaidi ya 40 kutoka chama tawala nchini Msumbiji cha Frelimo wapo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa ziara maalum yenye lengo la kuona jinsi gani Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania CCM na kile cha Frelimo cha nchini Msumbiji vilivyoweza kushirikiana katika kudai uhuru wa nchi zao. Akizungumza na ujumbe wa vijana hao katika ukumbi wa Natogro jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, meya wa manispaa ya Ilala, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Mheshimiwa Jerry Silaa amesema ziara ya vijana hao itasaidia kujua historia ya nchi hizi mbili na kuweza kuiendeleza kwa vizazi vijavyo.
Kubwa ambalo mimi nalipongeza ni kitendo hiki cha vijana wa Frelimo kuamua kuja kujua historia ya chama chao, lakini vile vile kwa kuamua kukutana na vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ukubwa wake si kwenye historia tu, ni kwamba sasa tunakuwa tuna uhakika kwamba mshikamano huu na ushirikiano huu ulioanzishwa na waasisi wetu kamwe hautokufa, kwa sababu vijana hawa wanakuja kuendeleza pindi napo watapokuwa kwenye madaraka ya chama na serikali zao.
Leo ni siku ya emotion kabisa, sijui kusema nini kwa Swahili, emotion, kwa kuwa nimerudi hapa after 50 years. Tumekuwa hapa kwenye hall hii kuunda Frelimo na leo niko hapa sasa. Tunashukuru sana kwa watu wa Tanzania, serikali ya Tanzania na watu wote wa Tanzania kwa msaada ambao wametupa ili tuone uhuru wa Msumbiji. Asante sana.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.